Basi karibu sana, Mungu wetu akubariki. Asante kwa kuweza kujiunga nami masaa haya. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Naendelea na somo letu kuhusu progress. Tumeona mambo mengi, ila leo nataka nikuoneshe watu wanne ama aina nne ya watu ambao watapata ugumu wa kuweza kufurahishwa na jinsi unavyoendelea maishani. Nataka uelewe jambo moja kwamba wakati wote kuna progress kwa maisha yako, pia huwa watu wanabadilika, watu wanabadilika. Mafanikio yako yatabadilisha watu ambao wanahusiana nawe. Kufaulu kwako kutabadilisha watu, kutabadilisha jinsi ambavyo walikuwa na kubeba, vile ambavyo mlikuwa mna relate nao, utawatambua. Utaona changes kubwa sana kwa maisha yao. Sasa ndio kuna watu ambao wataacha kushirikiana nawe punde tu wanapoanza kuona unaanza kufaulu maishani. Kuna watu wataacha kuhusiana nawe, wataacha kabisa kushirikiana nawe, marafiki hawa, wakati tu wanapoona mabadiliko fulani kwa maisha yako. Sasa hawa watu, aina nne hawa watu ni watu ambao hawatakubaliana kabisa na hawatakuwa tayari kupokea mabadiliko kwa maisha yako. Mtu wa kwanza ni rafiki. Kuna marafiki ambao uko na wao, lakini punde tu wanapoanza kuona una make progress in life, kuna mabadiliko mazuri maishani mwako, watajitenga nawe. Mara mingi utawakuta watakuwa wengi kwako, kutakuwa na marafiki wengi wakati uko chini, lakini tu punde unapoanza kuinuka, basi wengine watajitenga nawe, watakaa mbali na wewe. Kitu kingine nataka uelewe, mafanikio yako, unapoanza kufaulu, unapoanza kuona progress maishani, basi kuna wale marafiki wataanza kujiondoa, wanaanza kujitenga, na hapo ndipo utaanza kukuta wanaanza kukupea majina. Huyu ni wa majini, huyu ana uchawi, huyu sijui nini, kaingia Illuminati. Majina machafu yatatokea hapo, kwa sababu hawaelewi na hawako tayari kukupongeza kwa mabadiliko ambao inatukia mema maishani. Jambo lingine ni kwamba unapoanza tu kueleza ama uambie, jamani, mimi nimepata mchumba, ninaolewa hivi karibuni, wengine watakuacha. Nimepata promotion kazini, wengine watakuacha. Mungu amenibariki, mume wangu kaninunulia gari, watakuacha. Nimenunua kiwanja, wengine watajitenga nawe. Yaani hawa ni marafiki, lakini hawako tayari kufurahishwa ama kufurahia kinachoendelea kwa maisha yako. Na ndio Daudi anasema hivi, Zaburi ya 41 mstari wa 9, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino. Yaani huyu alikuwa rafiki kwa Daudi, alikula chakula cha Daudi, lakini baadaye alimgeuka, baadaye alianza kumpiga Daudi. Kwa hiyo usidhani ya kwamba wewe ndio watakuacha. Wakati tu unatangaza mema maishani mwako, basi watakugeuka. Nataka nikwambie hivi, mwana wa Mungu, kama unatarajia mafanikio yako itaweza kubeba ama kujumuisha kila rafiki, basi unakosea. Mafanikio yako itakuondolea watu marafiki fulani maishani. Mafanikio yako haiwezi kubeba kila rafiki. Wakati mwingine tunawatambua wakati wa shida, na pia wakati wa mema utatambua the true friends. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana. Sasa hii ni kiwango cha watu ambao hawako tayari kufurahishwa na jinsi unavyoendelea. Na ndio maana unaona wakati ambapo kuna changes kwa maisha yako, pia kutakuwa na changes of friend. Wakati kuna mabadiliko mazuri maishani mwako, pia kutakuwepo na mabadiliko ya marafiki. Sasa kuna wale marafiki watakuacha, hawataki kuwa adui, lakini watajitenga kwa sababu hawajapendezwa na vile unavyoendelea. Watakuwa ni marafiki wa mbali, wamejitenga, ila hawataki kuwa adui. Utaanza kuona mbona fulani siku hizi amepunguza kuwasiliana nami, amepunguza kunitembelea. Hivi vitu utapatana nayo. Na ndio pia nataka uone ya kwamba wengine wataacha kabisa kujihusisha nawe kabisa, watakuchukia kabisa. Lakini kuna marafiki wengine hawatataka kuwa adui, lakini wawe tu marafiki wa mbali. Lakini kuna hawa wengine ambao watakuchukia kabisa na wafanyike adui. Sasa unakuja unakuta kwamba hawa unakuja unapata wanakuwa ni wale casual friends, ni marafiki tu wa kawaida, sio marafiki wa dhati, ni just casual friends. So mabadiliko ama mafanikio yako itawasababisha wengine wawe casual friends, marafiki wa kawaida, na wengine watabaki kuwa marafiki wa dhati. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Kitu kingine nataka uelewe hivi, adui ama uadui umefichika ndani ya urafiki. Kama hujajua, uadui umefichika ndani ya urafiki. Hapa ndipo Daudi anasema kwamba msiri wangu, huyu ni mtu Daudi alimwamini, aliyekula chakula changu, amefanya nini? Ameniinulia kisigino chake. Daudi hakujua urafiki atakuwa adui wake. Kwa hiyo uadui wakati mwingi hujificha ndani ya urafiki, na kuja kuwatambua ni punde tu unaanza ku make friendship, I mean progress in life. Jambo lingine ningetaka uelewe, mafanikio yako na jinsi unavyoendelea itawakwaza baadhi ya marafiki zako. Kuna marafiki wako watakwazika na mafanikio yako. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Level ya pili ama aina ya pili ya watu ambaye hawatapendezwa na mafanikio yako ni watu wa familia. Ni watu wa familia, your family members. Kuna baadhi ya watu wa jamii hawatapendezwa kabisa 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 na jinsi unavyoendelea maishani. Kwa hiyo sidhani kwamba kufaulu kwako, ndugu yako anaweza pendezwa, dada yako atapendezwa, wajomba. Kuna watu hata wazazi, kutakuta kuna mzazi ambaye hatafurahishwa na mafanikio yako. Kwa hiyo kitabu cha Mariko sura yake ya 3, tuanze na mstari wa 31, inasema wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Wakasimama wapi? Nje. Mama yake na ndugu zake. Alafu na mkutano walikuwa wameketi wakimzunguka. Nani walikuwa wameketi karibu naye? Wamemzunguka? Ni makutano, ni mkutano, ni watu tofauti. Lakini ndugu zake, mama yake walikuwa nje. Nje. Nani walikuwa karibu naye? Hapo jijazie. Nani walikuwa karibu naye? Ni mkutano, ni watu tofauti wakimzunguka. Wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Nilitegemea kuona hata mamake akija pale, ndugu zake wakija, lakini walikuwa nje. Waliokuwa karibu naye ni nani? Ni watu tofauti. Kwa hiyo rafiki wa kweli atakaa nawe kipindi chote, kipindi uko chini na kipindi uko juu, atakuwa nawe. Lakini rafiki anayekaa nje, ashajitenga nawe, huyo ni adui wa mafanikio yako. Sikiza hapa. Yesu akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Yesu ashajibu. Akaambia yule anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye mama yangu na ndiyo ndugu yangu. Ina maana ninyi ambao mmeketi hapa mnasikia neno la uzima, mnafurahishwa na maneno nayewaambia, ninyi ndiye ndugu zangu na ndiye mama yangu. Wale siwatambui. Kwa hiyo wakati mwingine kuwa mwangalifu sana, watu wa familia wanaweza kuwa kinyume na mafanikio yako. Kuna watu kwa jamii, cousins wako waliacha kukutembelea walipoona umejenga nyumba. Walipoona umepeleka mwanao chuo, walijitenga nawe. Sasa sikiza kitabu cha Mathayo Kitabu cha Mathayo, Mathayo 10, Matthew 10:36 inasema hivi. Matthew 10:36 inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo elewa hivi mwana wa Mungu, adui wako watu ama kitengo cha pili, aina ya pili ya watu ambao hawatafurahishwa na mafanikio yako, progress yako, ni family members. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwako. Hapo ndipo unakuta kwamba wanaweza tafuta uchawi hata kukumaliza. Wengi wameuawa tu na watu wa familia. Kwa hiyo mtu wa pili ni mtu wa familia. Kuwa mwangalifu na kuombea Mungu akusaidia, akupe neema, akupe uweza wa kuwashinda adui zako. Anytime unataka kuwashinda, inuka juu yao. Na kuombea Mungu akupe marafiki wa kweli na marafiki wa dhati. Nitakuja na sehemu ya pili baadaye, najua Mungu atakubariki. Na kuombea Mungu akupe marafiki wa dhati, marafiki wa kweli. Barikiwa sana hadi kipindi kijacho. Huyu ni pastor wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International pale Utawala, Nairobi. Shalom, shalom. Usisahau kwamba Yesu bado yupo, ni yule jana, leo na hata milele. Amina.